Jitaje mwenyewe. Taja wasanii wako. Lavalava sangemtaja. Hatutaki shobo. Hatutaki shobo. Mara Harmonize mzuri, nani asiyejua? Kanzu kubwa, shee nyingi, hamna kitu chochote. Kanzu kubwa, shee nyingi, hamna kitu chochote.
Yaani kwamba meneja hujitambui.
Nani asijui humu ndani Harmonize msanii mkali?
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumekuja kwa MENEJA Dingano Makonde, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu baada ya siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao aliamua kumsifia Harmonize, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa Diamond kumsifia Harmonize tangia Harmonize aondoke pale kwenye lebo ya WCB Wasafi. Nipo na MENEJA Dingano, alionaje yeye kama meneja baada ya Diamond Platnumz kumsifia Harmonize kwamba ni msanii ambaye anafanya vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Bwana MENEJA Dingano, mambo vipi?
Bwana poa.
Shwari.
Kama kawaida.
Naona kama kawaida.
Sure.
Fresh.
Sana.
Tunaona jana mlisifiwa bwana kwa mara ya kwanza kabisa baba lao Simba Diamond Platnumz aliamua kumsifia msanii wenu. Hongera sana.
Tunamwona mnafiki, tunataka shobo sisi. Yeye afanye mambo yake, sisi tufanye mambo yetu.
Kwani kumpongeza mtu kuna unafiki?
Ni shobo moja wapo. Yes, ndio kila siku ambaye anamwataka Dogo Janja na macha wake. Sasa kwa nini leo anakuja kumuongelea vitu kama hivyo? Kwangu mimi naona shobo tu. Wewe ushamwona Harmonize anaongea ongea ovyo pale? Au ushamwona anamtaja mtu? So alimwekea hadi mic yake pale, ushamwona anagusa? Hatuna shobo na mtu. Sisi tumeenda pale kwa sababu wale jamaa tumemaliza tumeondoka. Yeah, yeye kama alikuwa anataka kujibebisha bebisha nini kwa namna moja au nyingine, bana huyu mkali, huyu mkali, si kitambo si wakali. Na wenyewe anafahamu.
Ati?
Yeah, vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe hawezi kuishi bila Harmonize. Nilishakwambia kuanzia machawa, ma DJ wao, kila kitu. Bila Harmonize huwezi kwenda mjini. Na ndio maana jana akamtaja Harmonize. Kuna wasanii wangapi? Sangewataja. Kwa alimtaja Harmonize. Alijua kwamba hiki kichwa mimi kinanisulubu. Yeah, na katika moja ya watu kwa nao na yeye yumo. Ito vitu kama hivyo.
Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ama wanamuziki ambao wanamsumbua Diamond Platnumz na Harmonize huenda kawa yumo.
Sio wenda. Asiyempa usingizi Diamond ni Harmonize. Hilo linaeleweka.
We.
Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Diamond halali kwa sababu ya Harmonize.
Sasa kwa muziki ulivyofikia sasa hivi uongelala. Wewe ungelala. Mwandishi nakuuliza.
Sasa labda Harmonize anamtisha kitu gani Diamond Platnumz?
Muziki mzuri na uandishi.
Unaweza kumtisha baba yako?
Kwanza sio baba yetu, kwanza unatukosea. Sio baba yetu yule.
Baba kwenye muziki yule ndo Diamond Platnumz kamtoa Harmonize.
Baba kwenye muziki ni studio tu peke yake na mic. Hiyo ndio baba yetu sisi. Tunaingia studio tunatoa ngoma. Hiyo ndio baba yetu sisi. Wewe ukitaka sisi tuvuruge tuambie tusiingie studio basi. Yeah, lakini kama studio tunaingia, huyo ndo mshua babu. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutuambia baba yetu Diamond kwa watu unanikosea mimi. Diamond sio baba yetu. Ana watoto wake kina Tiffah, akina Rayvanny, akina Zuchu, au sio bana? Vitu kama hivyo. Lakini hatuwezi kumuita baba mtu kama yule.
Ndio amewatoa kwenye muziki, ndio amewapa jina.
Nani kamtoa kimuziki?
Amewapa jina Diamond Platnumz mpaka leo hii Konde Gang.
Tumempa pesa za kutosha. Yeah, unanipa jina nakupa pesa za kutosha.
Unadhani bila Diamond Platnumz huyo Makonde angejulikana sehemu yoyote?
Unafikiri bila milioni 600 angetoka kule?
Eh?
Wewe umeniuliza bila Diamond angejulikana, na mimi nakuuliza bila milioni 600 ungemjua Harmonize? Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hivyo vimetegemeana. Yeah, amenicolise kwenye muziki na mimi nimempa milioni 600 kwenye muziki. Nani Afrika Mashariki akatoa milioni 600 akampa Diamond? Msanii gani Afrika Magharibi na Mashariki hii ukaenda kuipa lebo milioni 600 na ukaenda kukomaa na ukatoboa? Msanii gani? Unaweza kunitajia? Kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, kuna msanii gani anayelipishwa milioni 500 hadi 600 na akalipa na maisha yakaendelea? Na huyo unayemlipisha huyo akaendelea kuhiti, kupasua anga zaidi ya wewe. Wewe unajisikiaje? Kwa hiyo sio baba yetu sisi. Baba yetu siko Chitoholi, mama yetu iko Chitoholi.
Yule ndo baba ambaye alimtoa matongotongo Harmonize.
Ilikuwa njia tu ya kupita. Yeah, kwenye life. Unajua kwenye harakati za maisha kuna njia nyingi unapita, yani kuna milima, mabonde. Ile ukikaa kwenye remember ndo utadisa da, pale nilipita hivi, hapa nilipita hivi, hapa nilipita hivi. Kwa hiyo sio baba yetu, ilikuwa njia tu, kama njia tu ya kupita. Na kweli njia alitufungulia. Kwa nini sasa ameongea hapa juzi? Nimepita mbele ya nani? Fela na Tale. Kipara na Asake Watanda. So amemind. Si ndio? Kumbe ule ndo aliwaambia ukweli kwamba nyinyi mmenisaidia.
Asake wa Tandale.
Yeah, lakini Kipara akawaka. Sasa unawaka nini? Wakati dogo amesema kweli nyinyi ndio mmenisaidia. Na bila nyinyi nisingetoboa. Yeye ana mind nini?
Haya, mtu mzima jana naye akaona haitoshi, kachukua mic anakuambia naenda nje ya mada kidogo, watu wakamnusu sawa, akaanza kupanic. Sina tuhusu nini? Kwanza kwa nini unatoka nje ya mada? Ulichoitiwa hapa ni shughuli ya hapa. Maliza hapa uendelee ukaita uswahili wako. Yeye kaomba mada uswahili, mara Harmonize mzuri, nani asiyejua? Maana Rayvanny nani asiyejua? Maana Alikiba nani asiyejua? Nani sasa asiyejua? Hata mtoto mdogo anaelewa. Wewe unatufundisha sisi kujua nani ni mkali.
Kwa hiyo unabishana na Diamond Platnumz.
Yeye namuona kama si anatuletea shobo.
Kwa hiyo leo hii Diamond amshobokea Harmonize na kitu gani?
Sasa ametoka nje ya mada pale jana, anakuambia subiri kidogo nitoke nje ya mada, na watu wakampa muda. Kumbe nje ya mada akitaka kumzungumzia Harmonize, aliona hapa bila Harmonize mambo yaendi.
We.
Kama hivyo. Yeah, vitu kama hivyo. Yaani iko hivyo.
Kwa hiyo
Sitaki kuzungumza sana, lakini mimi najua kabisa bro amesha appreciate kwamba Harmonize ni mtu aina gani, Konde Gang ni watu aina gani, au sio bana? Ni mtu ambaye ana kiburi, anasubutu kufanya, then namuona kabisa anasogea kwenye miguu yangu, au sio bana? Anafahamu hilo swala. Ndio maana nakwambia halali usingizi. Ndio maana alishindwa kufanya ile sherehe yake pale jana, akashindwa kuzungumza vile, akaona bila kumdisi dogo hapo mambo hawezi kwenda. Akamdisi dogo na akajifanya kuwataja na wasanii wengine. Hawa wote hawa kama unajua zile, yani kama viungo tu. Lakini muhusika hapa forward hapa ni mmoja tu. Namba 9 Harmonize.
pale mlengwa kabisa ambaye alitakiwa kutajwa pale ni Harmonize.
Taja tu Harmonize, mengine angeachana nayo.
Alianza Alikiba, msanii mzuri kweli yule.
Na Rayvanny.
Rayvanny.
Sasa Rayvanny msanii uzuri wake uko wapi? Sasa mpachika Sibange sema Mario. Rayvanny kafanya nini sasa? Kuanzia mwaka jana, mwaka huu, mwaka juzi kafanya kitu gani? Mpaka anaanza kumsifia pale mbele ya hadhara za watu. Sawa. Alafu unaanza kutudanganya sisi ametoka next level, tumeshamalizana fresh, japo kwamba kuna hapa kuna harakati za hapa na pale. Nani unamdanganya? Acha unafiki. Nani unamdanganya wewe? Mpaka leo dogo unamdela yako. Na umwambia sitoke pale mpaka unamvuta vuta mpaka mmetoa collab. Ile collab sio kwamba eti ku appreciate wewe. Sawa. Leo mbaya ulikuwa nayo. Unaelewa? Ili mradi tu umshikeshike dogo asiweze kukutoka kama alivyokutoka Harmonize. Yeah, lakini mimi nikamwangalia jana nikaona I don't care kwa sababu ndo tumeshamzoea. Akikaa kwenye media anaonyesha sura ya mbuzi, au sio bana? Anafanya sura ya kiblaza meni, kanzu kubwa, shee nyingi, hamna kitu chochote. Akirudi nyumbani msuguano ni ule ule, shida tupu. Unaelewa? Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni unafiki tu. Sisi hatutaki shoba, afanye mambo yake, sisi tufanye mambo yetu. Tukiitwa sehemu moja tukafanya tulicholetewa pale, haina haja kumzungumzia mtu. Timu zenyewe zitaongea. Au sio bana? Nani azungumziwe? Yeah, unataka kutuchagia si mic. Si mic ya nini? Na hivi wewe unafikia Harmonize hivi unafikia Harmonize ni mpumbavu kiasi kile?
Harmonize?
Wanafikiri mjinga mjinga, si ndio?
Kwa hiyo Harmonize
Wao wakitaka swala jana lile la wale jamaa lisisikike swala Harmonize kushika mic ya Wasafi, si ndio? Wamefeli.
sasa bwana Konde Boy aligoma kushika mic ya Wasafi.
Hiyo simu chitori, mkienda hapo msiguse kitu chochote. Nendeni mlichoendea muondoke. Na tulichokifanya hicho hicho. Hata meza tujashika jamangu. Tumepita hivi.
Lakini Harmonize moyo ulishtuka baada ya kutajwa na Diamond Platnumz eh.
Harmonize hawezi kushtuka kutajwa na Diamond. Ametajwa na Kipara. Diamond ni nani? Kipara ndo meneja wa Diamond, anayemtafutia show nje. Huyo Kipara. Tumeamka naye. Yeye ni nani? Huyu tumeshamzoea sisi, tunamgaragaza muda wote.
Kwa hiyo Harmonize hajashtuka kabisa baada ya kutajwa pale mbele na Diamond Platnumz.
Kwanza tumemind yani. Na tutaki si lebo yetu itumike. Jitaje mwenyewe. Taja wasanii wako. Lava Lava sangemtaja. Mbosso sangemtaja. Astahili Mbosso sametoa EP juzi. Hatutaki shobo. Kwa hiyo hata Harmonize mwenyewe kama mind kinyama yani. Asubuhi tukikaa, huyu jamaa vipi? Nikamwambia
Kwa hiyo Harmonize kamaindi sana kutajwa na,
hatutaki sisi. Sisi tunataka kitu kije chenyewe. Hatutaki kutaja tajwa kwenye mainvent ya watu.
lakini unapokuwa unatajwa tajwa hivi ndio unakuwa kidogo na watu wanakufahamu.
Peke yake unatuhabarisha wapi tunaenda. Wewe hata kwenye nitaja MENEJA Dingano, MENEJA Dingano, MENEJA Dingano, mbona nizidishia nini? So nitaja tu. Hayo madini yako yananipa hela mimi. Akili yangu mimi na focus zangu ndio zitanipa pesa. Wewe utanitaja MENEJA Dingano, Dingano. Kwa hiyo ukinitaja mimi napata hela. Ukinitaja focus zangu na maneno yako ndio napata hela, si ndio?
Nimetajwa na Simba.
Kuna wasanii wake anatakiwa wataje. Sio wasanii wetu, hatuna shobo nao. Kuanzia yeye na Mwijaku wafanya mambo yao. Tunajiweza, tuhitaji shobo na mtu yote. Yaani tunajiweza sana sana yani. Na mkae mkao wa kula. Hizo nyimbo nne manake na video zote. Kwa hiyo watu waache wafanye mziki wao, sisi tufanye mziki wetu. Tukiitwa sehemu na mabosi wetu wanaotushiriki sisi, tukifika pale, ongea mambo yako, niongea mambo yetu kuhusu kile tulichokipelekea pale. Sawa, tusianze kudisiana. Tuitishe place zetu za mtaani ndio tuanze kudisiana. Tuingie studio tuanze kudisiana.
Diamond anasema kwamba nimetaja zao langu huyo.
Na mitego yenu ya kutuwekea maiki, Sijui viwaya viwaya chini pale, vyote tumeshtukia. Simu mapema Chitoholi. Mtapofika pale piteni hapa, ingilieni hapa, kakaeni hapa, mtokee hapa. Sawa wajukuu zangu, sawa. Watu wamefanya hivyo hivyo. Watake wasitake. Tumepita hivi. Tumeacha inzi tu nyuma. Wa, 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 wa. Kwa sababu Harmonize kia anavyotimba sasa. Harmonize hebu jiulize, jana katimba pale. Alivyotoka kaacha nini huko nyuma? Vurugu tupu. Chawa anaongea huyo Chimama kakasirika kaongea hivi, huyu Baba Levo nendo kavimba, huyu nani sijui kaongea hivi, huyu kaongea hivi, yani kila mmoja anaongea lake. Wivu. Wakitaka wataka hata kumuona pa wataki wasimuone.
Ati
Walikuwa wataka hata kumuona yule Makonde. Yeye watafanyaje sasa? Ndio biashara. Bila Makonde haiendi. Akatimba hapo hapo.
Sema meneja wanasema na kiburi siku hizi.
Lazima tuone kiburi. Mtu yote anayejua ni mafanikio kanusu na kiburi.
Meneja unavimba.
Mimi kwa nini sivimbe? Jitaje mwenyewe. Taja wasanii wako. Lava Lava sangemtaja. Hatutaki shobo. Hatutaki shobo. Mara Harmonize mzuri, nani asiyejua? Kanzu kubwa, shee nyingi, hamna kitu chochote. Kanzu kubwa, shee nyingi, hamna kitu chochote.
Yaani kwamba meneja hujitambui.
Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali?
Naitwa Jenny Miso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.